Nakumbuka siku moja tumekaa ofisini pale Bagamoyo, sharika wa Bagamoyo. Mwinji wangu au mwinjilisti tumekaa, ananiuliza, mchungaji, una miaka mingapi ili uachane na hii huduma? Ngapi? Kaambia kama miaka miwili mitatu hivi. So umejiandaje kustaafu? Swali lilikuwa lepesi, lilikuwa gumu. Nikamweleza mambo yangu ambayo ninajiandaa nayo, akanambia umechelewa. Kwa hii miaka iliyopo umechelewa. Bwana Yesu asifiwe. Kama nimechelewa, miaka miwili mitatu, au umechelewa. Nikamwambia haya bwana, sasa nifanyeje? Alafu akaniambia unajua unasomesha watoto, si ndio? Nikamwambia ndio. Walibakia wawili wanasoma. Akaniambia wale watoto wanaosoma, mimi ni mmoja wapo wa wale watoto. Usije ukatupa laana, ukatugea laana baadaye. Kwa ajili gani? Akasema kwa sababu unaweza ukasema niliwasomesha lakini hamtaki kunitunza. Hela yangu nilipoteza, hamtaki kunitunza. Kama hujajipanga bana, wewe basi tena. Wale wasomeshe ni wajibu wako. Wape ugali wajibu wako. Wakikua wale wanakwenda zao na wanaandaa kwao, wana mambo yao. Kwa hiyo usije ukawalani watoto kwamba niliwasomesha hamtaki kunitunza. Hapana, ni wajibu wako uliopewa na Bwana na uliouomba kwamba niwe na mtoto. Kwa hiyo wajibu huo unatakiwa umpeleke asome, umlishe, akue, aendelee na maisha yake, na wewe uendelee na maisha yako. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo ndugu zangu, tujiandae kwenda mbinguni. Tuweke hazina mbinguni, kusikokuwa na kutu wala nondo wala wezi. Na kila mmoja alipo athamini sana kazi yake. Mfugaji wa ng'ombe, thamini ng'ombe wako, maana anakupa maziwa. Uko dukani, thamini duka lako. Unapika vitumbua, thamini kazi yako. Unalima, thamini kazi yako. Na kila mmoja athamini sehemu alipo. Maana Bwana Yesu amethamini maisha yetu na akatugaia vipawa mbali mbali.